فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inaruhusiwa kwa mwanamume ambaye anatafuta mke wa kuoa akarushiwa picha tu kwa njia ya simu ili kumtazama mwanamke yule katika picha kama anamfaa au hapana? Aljawab, bismillahi rrahmani rrahim. Thabata fi lhadithi atarghibu fi nnadhari ila almakhtubati, imethibiti katika hadithi nyingi ya kwamba inafaa kwa mwenye kuposa kumtazama yule ambaye anataka kumuona kwa lengo na raghba ya kutaka kumuoa. Na zamani ilikuwa inatumika njia ya kwenda moja kwa moja katika nyumba au family ya yule mzazi au walii wa binti, na anamuona katika mazingira yale ya kuwa yupo katika nyumba yule walii wake. Lakini vile vile haiharamiki ikiwa atamuona kwa njia ya picha, lakini kwa lengo lile lile. Idha kana an-nadharu almaqsudu minhu arraghbatu fi zawaji wa laysa at-tashahi wa ishba'i arraghbati bin-nadhari fala mani'a min an-nadhari ila sura. Na ikiwa kwamba lengo ni lile lile la kutazama mwanamke yule ili kuwa nia ya kuwa anataka kumuoa na si kutaka kukidhi matamanio yake na shahwa zake za kinafsi, basi inaruhusika kutazama katika hiyo picha aliyotumiwa. Kwa hivyo inafaa kutumiwa, lakini juu ya hayo ni lazima kuchungwa mipaka ya kisheria katika kutuma ile picha na kutumiwa. Haithu yutaakadu bi anna alladhi yursalu ilayhi tilka sura sawfa yuhafidhu alayha wa yaktumu tilka surata amman la yanbaghi an-nadharu ila tilka al-mar'a. Ni lazima yule anayetumiwa tuwe tuna hakika kwamba anaweza kudhibiti kuihifadhi picha yule mwanamke kiasi ambacho asiwatumie wala kuwapa watu ambao hawastahiki kumuona. Na ikiwa hakuwa na raghba yake, raghba naye vile vile, basi ile picha vile vile aifute katika simu yake, asije kuweka profile katika simu mwanamke ambaye anamposa, bali haifai hata kumweka mtu mkewe katika profile. Kwa hivyo ikiwa ni hali ya haja, pengine yuko mbali mwanamke hawezi kumuona, lakini kumuona ndio asili zaidi, kwa sababu picha inaweza kutoa wasfu katika baadhi ya sifa za mwanamke yule, lakini kuna baadhi ya sifa ni lazima yule mume amuone. Kunaweza kuwa kuna ulemavu wa miguu, kunaweza kuwa kuna ulemavu pengine katika baadhi ya maeneo ya mwili ambapo picha inakuwa haionyeshi ule alwasf addaqiq, sifa ile kamilifu ya undani. Kwa hivyo inafaa kwa kuchunga masharti hayo. Wallahu ta'ala a'lam.